Na hiyo kafara iwe ya mwanaume wako wa kwanza kulala naye, ndio unaweza kupata mtoto na maisha mengine yakaendelea kama wanawake wengine. Sijui hapo unanisikia?
Sawa mama, mimi nimekuelewa vizuri. Lakini sasa ili huyu kijana apone kuna haya mawili na ni masharti lazima yafuatwe. Cha kwanza tunahitaji yai. Hilo sina wasiwasi nalo, lazima litakuja. Lakini cha pili inahitajika damu ya bikira. Inamaanisha mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume.
Na siku kadhaa sasa sijamuona kakaangu Kabigi. Na kitu ambacho kinaniumiza akili zaidi, hata yule dada ambaye anaishi naye pale kwake pia haonekani.
Kwani kaka, yule mwanamke nyinyi mlimtoa wapi? Au mnafahamiana naye vipi?
Tony, wewe ni rafiki yangu, siwezi kukuficha juu ya hili. Kiukweli kabisa hata mimi mwenyewe sijui kuhusiana na yule binti, hata sijui katokea wapi, kwa sababu ni ameletwa tu na kaka pale nyumbani kwake. Ila nafikiri jibu sahihi tunaweza kulipata kwa rafiki yake ambaye ni Kirobotonya, kwa sababu yeye ndio muda wote yupo naye.
Shangazi, mimi nawezaje kupata hicho kitu?
Sasa wanasema mtaka cha uvunguni sharti afanyeje? Ainame. Fuata masharti, mgonjwa wako apone. Umenielewa mama?
Sawa.
Maandalizi mema.
Ndugu yangu, inabidi ufanye hivyo. Usizembee zembee tu ukamuona yuko vile, kumbe kuna kitu kinamsumbua afu wewe hujui. Wewe mwenyewe si unajua dunia inakoenda sasa hivi. Matukio yashakuwa mengi.
Ah, Tony, labda nikukatishe tu hapa. Kaka yangu mimi hata siku moja hajawahi kufikiria kuwa muuni. Ni mtulivu, mtu mwenye busara na mwenye heshima pia. Namuamini. Mimi naona tufanye utaratibu wa kumtafuta kaka. Hayo mengine yataendelea.
Basi sawa, wacha mimi niende shambani nikakate kate nyasi kwa ajili ya ng'ombe kule. Si unajua tena.
Sawa? Mimi nipo hapa.
Tutaonana baadaye.
Haina shida. Changamoto sana. Natambua ni rafiki mkubwa sana wa kaka yangu. Tena ni zaidi ya rafiki, kwa sababu siri yako wewe ni siri yake. Anachokifanya yeye ndicho unachokifanya wewe, muda wote mpo wote. Lakini na siku kadhaa sasa kaka sijamuona nyumbani kwake, hata yule binti pia sijamuona, na natamani kujua yule binti ni nani yake, ni dada yake, ni mkewe ama mchumba wake?
Unajua unaniuliza swali gumu. Kwa hiyo wewe hajawahi kukutambulisha kabisa yani?
Hapana.
Sasa hapa nitajibuje? Hapo.
Unajua mimi nalolijua kwamba ni hivi, sawa? Yule jinsi alivyoniambia sasa mwenyewe Kabigi alisemaje kwamba yule binti amemuokota, kaamua amsaidie na ndio anaishi naye pale. Ukizingatia sasa Kabigi anampenda yule mwanamke, yaani hapa na pale hana anado. Ukisema ana anado chagua pwa, unachagua yule mwanamke Kabigi. Kabigi anampenda yule mwanamke, yaani ni sawa na nguo hii moja kauka nikuvae, anafua sasa hivi, jioni anavaa, akifua jioni, asubuhi anavaa, kama nilivyokuambia. Alafu kazini bosi anamuulizia Kabigi, yaani kama vile anamuulizia mke wake. Kabigi amekuja bado? Kabigi amerudi bado? Mbona hapatikani kwenye simu bosi? Sasa sisi tufanyeje? Umeshaelewa vitu kama hivyo. Bosi anamuulizia Kabigi hatari. Na asipoangalia ndugu yangu anapoteza kazi hivi hivi. Mchana namuona kanipa kazi juzi, leo haonekani. Wewe utakuwa unajua kwanza hata simu yake kwanza ina matatizo gani, ili tujue. Wewe mdogo wake niambie simu yake ina matatizo gani?
Oa vipi?
Shega vipi?
Kama kaa. Oa umeona hii?
Oh, nimeiona.
Oa hichi kitu cha Jamaika hiki. Sio cha bongo hiki. Afu hii kali kinoma yani. Wanaita skanka hii.
Mwanangu wewe miusho sana mwanangu. Mzigo uliopita umeniuzia mzigo mbovu kabisa. Yaani naenda kuuzia wanangu hawajapenda hata kidogo. Mzigo wako ulikuwa mieyusho sana mwanangu.
Sasa mwanangu, unajua mimi mwenyewe ule mzigo nilipigwa. Ule mzigo uliharibika ujue. Au sio bwana? Ah. Kwa ule mzigo ule mimi nilipigwa. Sema nini? Swaza wa nini? Kwa sababu mwenyewe nimeshachukua mzigo hapa unaeleweka. Nadhani itakuwa shega. Kwa hiyo nitakupa hapa au sio bwana? Afu nitakupa na nyongeza kwa ajili ya kufidia ile.
Simu yake ninayo, lakini nimeizima. Nilivyoenda pale nyumbani kwake nimekuta nguo za kaka pamoja na nguo za yule binti ambaye naishi naye, lakini sijajua wameelekea wapi. Nashindwa kuelewa yani.
Kwa hiyo nyumbani kwake hayupo, umekuta nguo, simu yake unayo. Hapa kuna jambo, tusipokuwa makini hapa ni sawa unalala mlango umewacha wazi, afu ndani unajua kabisa una vyakula na watu wamelala nje kule hawajala. Sasa cha muhimu ni hivi, sawa? Hapo bondeni hapo nimeacha ndinga letu lile, gari letu lile la mchanga lile. Nimekuja hapa nyumbani kuchukua kwanza chepe niende tukafanyeje, tukalitoa lile gari, na baadhi ya vijana hapa akanisaidia. Gari limekwama pale bondeni. Kwa hiyo mimi nataka kwanza nikatoe lile gari pale. Likisha toka lile gari pale napeleka ule mzigo pap. Nikishamaliza kupeleka ule mzigo, alafu nitafanya mambo mengine yaendelee. Muhimu tumtafute Kabigi na lingine nini kwanza. Afu nimekumbuka jambo. Wewe namba za kademu hauna wewe?
Okay, poa mwanangu, sio kesi. Weka wa kutosha.
Au sio?
Uhakika.
Shega mwanangu, sema hapa wenyewe mimi naona huo hapo umejitosheleza. Wewe kama vipi ile chukua. Midusko si unayo hapo?
Sijali.
Hapo hapo wenyewe kijoka kuna wakuda na pia na mali kama hivi. Fagilia sasa. Sema nini?
Yeah.
Mimi hapa karibia sio muda mrefu maskani nayabadilisha. Wauni washakuwa wengi afu dharau. Sio unajua zile. Mwisho wa siku unaweza ukashangilia wazee wanatimba hapa. Afu inakuwa dharau. Sema nini? Mazingira kuja hapa ghetto sifagilie. Zingatie hilo. Hapo usije tena, kama vipi tutakuwa tunakutana kule maskani ya mwanzo.
Kule chini kule.
Ya.
Basi poa mwanangu.
Tinta.
Kiukweli hapana, sina. Na sidhani kama ana simu, na sikufikiria kama atakuwa na simu, na hata akiwa na simu namba zake mimi sina.
Unafeli wapi wewe? Kaka mtu domo zege, mdogo mtu ndio ili dude. Ah, shida hii. Sasa sikia basi, hamna shida, hamna shida. Mimi nataka niende bondeni kwanza. Niache niende nikapige kazi ya boss kwanza. Nimalizane na boss. Nikishamalizana na boss alafu mimi nitakucheki namba zako pia ninazo. Usijali, sawa?
Sawa basi, wacha mimi niendelee kumtafuta. Kitakachojiri mimi nitakujulisha tu kaka.
Ah, sawa. Niende kazini au nimtafute Kabigi? Afu lile jitu zima lile. Kweli mimi niache kazi niende kulitafuta? Ngoja kwanza nitafute pesa afu nilitafute Kabigi. Leta kiti wewe.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Hatujaonana tangu ule muda tumeachana pale mpaka sasa hivi.
Ndugu yangu, toka tumeachana pale mpaka muda huu bado namtafuta kakaangu Kabigi. Sijafanikiwa kumuona wala kumpata sehemu yoyote.
Unamtafuta kakako? Lakini mimi mbona nimemuona yule binti anayeishi na kakako.
Umemuona?